Jukumu letu ni kukufikishia taarifa zinazojiri kutoka maeneo mbalimbali. Ripoti kutoka mkoani Geita kupitia ukurasa wa Instagram wa Millard Ayo. Watoto wawili kati ya watano walionyeshwa sumu na mama yao wilayani Chato mkoani Geita wamefariki. Imeelezwa walinyweshwa sumu ya kunyunyuzia nyanya na mama yao mzazi Veronica Gabriel mwenye umri wa miaka 30, mkazi wa tarafa ya Buselesele. RPC wa Geita Henry Mwaibambe amesema chanzo cha tukio hilo ni kutokana na ugumu wa maisha, ambapo mama anadaiwa baada ya kuona maisha yao ni magumu aliona bora awaue watoto wake na yeye mwenyewe kunywa sumu ambayo haikumuua. Watoto waliofariki ni Jeni Mgema miaka 12 pamoja na Janet Mkama miaka 2. Watoto wengine watatu wamelazwa kituo cha afya Bwanga pamoja na mama yao ambaye ni mtuhumiwa akiwa chini ya ulinzi wa polisi. Hali zao wote ni mbaya. Amesema hayo RPC wa Geita Henry Mwaibambe. Kufuatia taarifa hiyo, moja ya watu mashuhuri nchini hususan katika ukanda wa kimichezo Edu Kumwembe ameweza kuweka comment katika andiko hilo akisema, tusisitize swala la adoption kwa watoto. Kuna Watanzania wengi wanatafuta watoto wa kuwaasili kwa maana ya adoption kwa sababu ama hawana watoto au wanajisikia tu kufanya hivyo. Upande wa pili inashangaza, wengine wanawaua kwa sababu ya ugumu wa maisha. It is right time mtu akishindwa kulea watoto au akikaribia kujifungua mtoto asiyemhitaji aripoti ustawi wa jamii kutangaza kutomhitaji mtoto. Wakijitokeza watakao wahitaji, it is right time. Itasaidia kukomesha ukatili. Hayo yalikuwa ni maoni yake Edu Kumwembe kufuatia taarifa hiyo. Endelea kuwa karibu kwa taarifa mbalimbali. Hakikisha umesubscribe, kushare, kulike na kucomment taarifa zote ambazo tunakufikishia.
Mwanamke mmoja anaitwa Veronica Gabriel mwenye miaka 34, mkazi wa kijiji kinaitwa Mwabagambu, aliwanywesha sumu watoto wake watano na yeye vile vile akanywa sumu inaitwa Insectron Professional, sumu ambayo inatumia kuvulia wadudu kwenye nyanya. Chanzo cha tukio hatujui. Iko jana majira saa 11 jana jioni. Kati ya watoto hao watano walionywesha sumu, watoto wawili wamefariki, ambao ni Jeni Mgama miaka 12 na huyu Janet Mkama mwenye miaka 2. Yeye mwenyewe alikunywa sumu, amelazwa kituo cha afya Bwanga, hali yake sio nzuri, na watoto wale wengine wanaendelea vizuri. Hatujajua sasa chanzo cha yeye kuchukua uamuzi huo ni nini, lakini kwa taarifa za majirani anasema juzi alikuwa analalamika kwamba ana mzigo wa watoto.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.